Yeah? Sasa nitawaambia kama Biblia inasema your body is the temple of God. Mbona uende mtu akudanganye nyota yako, nyota yako, nyota yako, mara mandugu zako wanataka kukuua. Shenzi sana. Nasema hivi, Waislamu ni waumini ya kweli na si tafadhali. Mimi ni Mkristo na nimejipea red card leo. Mimi ni Mkatoliki lakini nimejipea red card. Sababu gani? Sisi every Sunday sadaka, sadaka, pesa zinaenda Rome, na sisi hapa tunabaki tu tukiteseka. Hatutakubali. Na nimemaliza hiyo mambo ya kanisa, naenda kwa unga. Utaniongeza dakika moja Mr. Speaker. Naenda kwa unga. Mr. William Samoei Ruto. Nikisema William Samoei Ruto leo ni Zuena ule, ukisikia wimbo ya Zuena ule wa Tanzania, huo Diamond akiimba Zuena. Zuena hapa Kenya ni huyu William Samoei Ruto. Huyu jamaa amebadilika sana huyu. Jamaa anakuja anawaambia unga ni 150. Gas nimeshukisha. Mara oh, serikali inataka hawa watu wanafanya kwa public sectors mshahara yao ikatwe 3%, mambo nao si takataka. Nawaambia kama mtu polisi alichukua loan na kwa payroll, au polisi hao wanatukimbiza siku za maandamano, hawa wako kwa payroll, wanakata salary yake inaenda kwa loan, 3% imeenda, NHIF imekata, NSSF imekata, yenye hujui utazeeka lini uanze kukula hizo pesa, alafu wanakuambia hizi nyumba utaishi for 15 years, alafu hii nyumba itakuwa yako. Na hii unga alituletea inajiita umi, hii unga ya umi, nani amekuambia hiyo unga iko sawa? Ukikula hiyo unga uko na uhakika utakaa zaidi ya 15 years yenye nasema ulipe hizo nyumba ndio ukae kwa hizo nyumba. Mr. Speaker, nikimalizia, a wise man or a wise woman ufikirie kwamba death mortality rate ni 45 years. Ukipita hiyo unakula bonus. Na saa hii mzee uko 45 years na ukae kwa hiyo nyumba ya Ruto na ulipe for 15 years, utakaa? Who is the guarantee? Utakaa 15 years na hii unga anatuletea na hii maisha, hii gharama ya maisha, maisha ni ngumu. Wakenya tuchangamkeni.